Stakabadhi ambazo zinaashiria statistics ambazo zinaashiria jinsi ambavyo walipiga kura katika uchaguzi uliopiga. Iwapo mwelekezi wangu atanionyesha katika kaunti za Kisii na ile ya Nyamira, wale ambao walimuunga mkono Raila Odinga ilikuwa ni asilimia 65 na wale ambao walipiga kura kwa ajili ya Rais William Ruto ilikuwa asilimia 33. Huko ni katika kaunti ya Kisii. Katika kaunti ya Nyamira ilikuwa ni asilimia 21 walipiga kura wakimuunga mkono Rais William Ruto na asilimia 37 walimuunga mkono ambaye ni Raila Odinga. Na nikawa nikijiuliza, na wengi wa Wakenya wanajiuliza, kutokana na jinsi ambavyo tuliona mambo wakati ambapo Raila Odinga alielekea katika uwanja wa Gusii wakati wa mchezo wa Shabana na uzinduzi wa zile sare zao, zile cheche ambazo zilizuka na wikendi iliyopita, iwapo mwelekezi wangu pia atanichezea hiyo sauti, wataegemea upande huo tena wa wale ama watachukua sauti yao? Mwanzo tupate hizo sauti.
Fred akutane na kila mmoja ambaye anagombea kiti, na sisi hatutatusi mtu yoyote.
We start beating each other, to be divided and to mess ourselves up and destroy our country. I want to ask you, my fellow citizens, tafadhali ninawaomba, tusipoteze imani. Let us not lose hope in our country. Tukae na imani. We are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika, tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tufix hiyo maneno ili nchi yetu iwe sawa sawa. Tumekubaliana? Mimi nawashukuru sana. Tushikane sisi wote pamoja, tuende safari hii, tushike kadi ya kura, tupige kura, tukae na amani na upendo. Hapa this time round tutatafuta hii kitu na mkono wa kushoto.
Simba Arati ambaye ni gavana wa kaunti ya Kisii na pia wa ODM alikuwepo kwenye mkutano huo na akasema it's time pia eneo hili litafute jinsi ambavyo watatembea. Ukimsikiza Daktari Matiang'i na yeye anasema tuachane na haya lakini tufikirie mwaka ujao hapo mbele jinsi ambavyo tutatembea. Raila Odinga na hii serikali ya broad based wanachao?
Nafikiri chuma chao kimo motoni. Raila Odinga alitoka kule Addis Ababa baada ya yale mambo yaliyotendeka huko yaliyohusiana na uwenyekiti wa Tume ya Afrika, na alipofika hapa alifanya kisingizio cha kuonyesha kwamba anazunguka akitafuta maoni kutoka kwa watu mbalimbali, viongozi kutoka maeneo mbalimbali, na alichukua muda mzuri tu katika eneo la Nyanza. Alipofika kule Kisii, mambo yalionekana bayana kwamba hana lake, kwani itakumbukwa kwamba wale waliohudhuria hicho kikao alikuwa ni huyu gavana naye tunayemzungumzia wakati huu, Simba Arati, na palikuwepo pia mjumbe mmoja ambaye alikuwa ni mjumbe mteule katika bunge la seneti. Wao ndio waliokuwa kule. Hizo zilikuwa ni ishara wazi wazi kwamba mambo hapa yameanza kubadilika, na ule umaarufu ulioupata katika uchaguzi wa mwaka wa 2022 usichukulie kwamba utaenda kupata tu tena. Sasa wakati huu utamkuta Raila Odinga wamefika pamoja na Rais William Ruto, wanapumbazana kwa kuambiana kwamba mimi nitakuunga mkono, na umeweza kusikia wajumbe wake tu wakizungumza, wasema kwamba mbwa napobweka lazima tumuulize ni mbwa wa nani.
Umesema wanapumbazana kumaanisha waambiani ukweli.
Unawasikia labda unajua kupumbaza mtu ni kumfanya asikie vizuri, kumpa maneno mazuri matamu matamu ambayo yatakuwa ni kama nyimbo nzuri nzuri masikioni mwake, na kwa hivyo wanapumbazana. Hata wakati mwingine mtu hujipumbaza yeye mwenyewe akawa yuadhani kwamba yuko na umaarufu ambao hajaufikia. Kuna vile ambavyo Wakenya Huwa wanakerwa na vitu fulani fulani. Kwa mfano, kuna wale ambao walikerwa na utawala uliokuwepo na wakawa wana tamaa ya mageuzi.